Kisima chenye ukweli wa kusisimua, kisima ambacho kina mafumbo matatu, vitendawili vitatu pamoja na maajabu matatu ndani yake. Kisima hiki kinapatikana ndani ya mji unaofahamika kwa jina la Kaole. Jina langu ni Emmanuel Molton. Historia ya kisima hiki inaanza miaka ya 1250 wakati ambapo Washirazi walifika katika eneo hili la Kaole na kuanzisha mji kwa kujenga msikiti na kisha kuchimba kisima pembezoni mwa msikiti huo. Na baada ya kuchimba kisima hicho pembezoni mwa msikiti unaopatikana ndani ya Kaole, maji yake yalitumika kwa shughuli mbalimbali za ibada wakati wa kuingia katika msikiti huo. Lakini kisima hiki kimesalia kuwa na maajabu matatu ambayo yamebaki kuwa ni kitu cha kushangaza miongoni mwetu. Ajabu la kwanza linalopatikana ndani ya kisima cha Kaole ni kuwa maji ya kisima cha Kaole tangu kilipochimbwa mwaka wa 1250 hadi kufika leo ambapo ni zaidi ya miaka 770, maji yake hajawahi kuripotiwa kupunguka hata mara moja. Napozungumza kwa habari ya kupunguka ni kwamba maji ya kisima hiki hata yanapotumika kwa lita elfu nyingi sana, lakini kina cha maji ya kisima hiki husalia kuwa kile kile, yaani husalia kuwa kana kwamba maji hayajatumika hata kidogo. Utakapokwenda na kuchota lita elfu nyingi sana kutoka katika kisima hiki, lakini kina cha maji ya kisima hiki huwa hayapunguki kabisa. Kwa nini maji haya huwa hayapunguki? Hiki ni kitendawili cha kwanza kinachopatikana ndani ya kisima cha Kaole. Lakini kitendawili cha pili ni kuwa maji ya kisima hiki hayajawahi kuripotiwa kuongezeka hata mara moja. Funiko linalotumika kufunika kisima hiki limetengenezwa kwa wavu ambao huruhusu maji ya mvua kupenya na kuingia ndani ya kisima hiki. La kushangaza ni kuwa hata mvua zinaponyesha kwa wingi wa kiasi kikubwa sana na maji yakapenya kuingia ndani ya kisima hiki, lakini kina cha maji ya kisima hiki huwa hakiongezeki hata kidogo. Maji hayo huenda wapi na kwa nini kisima hicho huwa hakiongezeki maji yake? Hicho ni kitendawili cha pili. Lakini kitendawili cha tatu kinachopatikana ndani ya kisima hiki ni kuwa kisima hiki kinapatikana katika eneo la mwambao wa bahari, lakini maji yake ni maji baridi na sio maji chumvi. Na utakapojaribu kuchimba kisima katika eneo hili la Kaole tofauti na kisima hiki, basi maji ambayo hupatikana ni maji chumvi. Kwa nini maji ya kisima hiki ni maji baridi na sio maji chumvi? Hilo ni swali la tatu na fumbo la tatu ambalo linapatikana ndani ya kisima hiki cha Kaole. Kulingana na vitendawili hivi vitatu ambavyo nimevitaja hapa, watu mbalimbali wamejaribu kutegua vitendawili hivi, na watu wa kwanza kutegua vitendawili hivi ni watu wenye msingi wa imani. Watu hawa huamini katika kila kitu kinachoonekana, nyuma yake kipo kitu kisichoonekana ambacho kina uhai kama uhai tulionao sisi, na kinaweza kutenda matendo kama viumbe hai, matendo kama kuongea na kutoa sauti na kutenda matendo mbalimbali. Kwa imani hiyo, watu hawa wanaamini kuwa kisima hiki kinatoa sauti kupitia ujumbe wa matendo yake ya ajabu ambayo yanatendeka ndani ya kisima hiki, na sauti hiyo hueleza kuwa maji hayo ni maji yaliyowekwa na Mungu na si maji yanayotoka katika uumbaji wa asili ya kawaida unaonekana. Yaani maji haya yanatoka katika ulimwengu mwingine na yamewekwa hapo na Mungu aliyeumba vitu vyote. Na hiyo ndiyo imekuwa sababu ya kuwa maji haya ni maji tofauti na maji yanayopatikana katika eneo hilo, eneo ambalo lilipaswa kutoa maji chumvi, lakini maji yanayotoka katika eneo hili ni maji baridi kwa kuwa yamewekwa na Mungu aliyeumba vitu vyote. Hayo ni majibu ya watu ambao wana msingi wa kiimani, watu wanaoamini ya kuwa maji hayo ni maji yaliyobarikiwa na Mungu na tena akatengwa na mazingira ya kawaida yanayopatikana katika eneo hili la Kaole. Na hiyo ndio imekuwa sababu ya kuwa huwa yaongezeki wala kupungua, kwani maji haya yamewekwa na Mungu na kubarikiwa na Mungu.
Kwa imani hiyo ambayo watu hawa wanayo, basi wanaamini kila mtu ambaye anatumia maji haya, maji haya humwondolea balaa, mikosi na nuksi ambazo zilikuwa zikimsumbua mtu huyo kabla ya kuweza kutumia maji hayo. Hivyo hili ni jibu la kwanza linalotokana na watu wenye msingi wa kiimani ambao wanadai kuwa wanaisikia sauti kutoka ndani ya kisima hiki ikiwapa ujumbe kuwa maji haya ni maji yaliyobarikiwa na Mungu na ambayo yanaweza kuwasaidia watu kutoka katika changamoto mbalimbali za maisha yao. Hatujamaliza bado. Yako maajabu mengine yanayotokana na kisima hiki ambayo watu wenye imani na hata wasiokuwa na imani wanaweza kuisikia sauti yake. Ni sauti gani hutoka ndani ya kisima hiki ambayo hata watu wasiokuwa na imani na wenye imani wote pia wanaweza kuisikia? Usikose sehemu inayofuata ambayo itaeleza kwa kina zaidi ni mafunzo gani ambayo hutolewa na kisima hiki, mafunzo ambayo yamegeuka kuwa ni msaada mkubwa kwa watu wote wanaofika katika eneo hili. Usisahau kusubscribe, kuandika maoni yako katika uwanja wa comment pamoja na kugusa alama ya kulike.